Unaitwa nani?
Frank.
Frank nani?
Frank Joseph.
Una miaka mingapi?
23.
Karibu
Ilikuwaje? Hebu tueleze.
Alio nikuta ndio haya maelezo ya kamanda. Ni kweli kabisa niliiba. Mpaka sasa hivi nimeshikwa na serikali.
Sauti.
Na kweli mzigo ulikataa kutoka. Mama alikuwa anafanya kazi Dar es Salaam. Baada hapo akampigia simu, kaja paka kituo cha Mlandizi polisi. Baada hapo kama alivyosema kamanda, kanishika kwenye zipu, basi mzigo ukaanza kushuka kwa uwezo wake. Ni hayo tu.
Uliiba akiwa Mlandizi eneo gani?
Mara yako ya ngapi unamuibia huyo mama wewe?
Kwa mimi mara ya kwanza ndo kumwibia, labda sijui kwa wengineo.
Kwani wewe unaishi wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam.
Na huyo mama anaishi hapa Mlandizi sehemu gani? Haya mahindi uliyatoa kwenye nini? Hebu eleza, wewe eleza jinsi ilivyokuwa, ilikuwa kwaje umetoka Dar es Salaam
Hebu elezea ilivyokuwa toka mwanzo.
Hilo swali mimi siwezi kulijua naishi Mlandizi sehemu gani, ila mimi najua jina kubwa Mlandizi.
mpaka kuja huku? Wewe haya mahindi umeyatoa sehemu gani?
Mlandizi.
Sehemu gani ulipoenda kuchukua?
Nimekueleza Mlandizi kubwa, mimi habari ya Mlandizi sehemu gani sijui.
Atuletea upumbavu.
Shambani kwenye duka.
Uliambiwa kuna mzigo sehemu fulani ndio ukapata?
Hakuna.
Mm.
Ameiba shambani dukani.
Ilikuwaje? Hebu tuambie, hayo ilikuwa kwenye
Tuambie hiyo
Hata ubishi bwana.
nini?
siku ya
Sina.
Ulikuwa
ilikuwaje?
Nilikuwa huko nje.
unapita tu.
Ehe.
Ulikuwa unapita kutoka wapi?
Napita kutoka mitaani, nikauona nikachukua. Lakini
Huku ulikuja kwa ajili ya nini? Kuja kuiba tu au?
ya siona kama hivi nashtuka na jeshi la polisi kwa kosa la wizi.
Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam ulikuja kufuata ndugu yako au ulikuja tu kwa ajili ya kutafuta
Kwa business zangu mwenyewe, Dar es Salaam huwezi kumtegemea ndugu japo nina.
Wewe unafanya biashara gani?
Mimi nasukuma toroli.
Umri wake kataja.
Kwa shughuli zako wizi wizi, si ndio?
Umri wake kataja. Una
kusukuma
Shughuli
umri gani?
toroli?
zangu sio wizi.
Miaka 23 kasi.
Anasema anasukuma toroli.
Mimi napata, yani ngoja kwanza.
Sasa unawaambia nini vijana?
Shauri wizi waache, na wizi ni mbaya. Mbaya kwa sababu mwenyewe nimejionea kwa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 5. Kwa na washauri vijana tufanye kazi, tuache na tamaa za ndogo ndogo za kidunia. Kifupi wizi mbaya.
Wewe mwenyewe utaacha kweli au leo tumekukuta?
Sasa kifu
Ndio maana washauri.
ilikuwaje wewe umeshasema ni unaendesha hiyo mkokoteni na ina maana ulikuwa na uwezo wa kupata kipato chako cha pesa hata kama ni kidogo. Ilikuwaje ukaenda moja kwa moja kwenda kuiba vitu ambavyo havihusiki?
Sio kwamba mwanamke akitoka nje ndio tabia yake. Inaweza kuwa shetani.
Asubuhi ya leo limetokea tukio ambalo nadhani limezagaa kwa wananchi na kwa vyombo mbalimbali. Tumeona ni vema tuje kulitolea taarifa. Ni kwamba mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2018 majira ya saa 12:45 katika eneo la Mlandizi, kata na tarafa ya Mlandizi, wilaya ya Kibaha na mkoa wa Pwani, tulipata taarifa toka kwa mwenyekiti wa Mlandizi ndugu Ali Mwabilo kuwa kuna mtu asiyefahamika amekutwa akiwa amebeba mahindi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa kilo 20 na ameshindwa kuyatua toka kichwani. Mwenyekiti huyo aliendelea kutuambia kwamba baada ya wananchi kupata hizo taarifa walimzunguka na wakajaribu kuyatua wakashindwa, lakini yeye mwenyewe alikiri mbele ya wananchi kwamba mahindi hayo ameyaiba kwa mtu ambaye tunahifadhi jina lake. Kwa hiyo wananchi wakataka kumshambulia na kumuumiza. Ndipo tulipopata taarifa, tukaenda mpaka eneo la tukio, tukamkuta mtuhumiwa huyo ambaye tutawaonyesha hivi punde, na baada ya kumkuta alihojiwa eneo lile akakiri kwamba ameiba na akaonyesha nyumba aliyoiba. Tulimleta mpaka kituo cha polisi. Baada ya kumfikisha kituo cha polisi, mtuhumiwa aliendelea kukiri kwamba ameiba, lakini bado zoezi la kutoa ule mzigo alioiba likawa ni gumu. Kutokana na hilo, tulimtafuta mama mwenye nyumba ambaye baada ya kufika kituo cha polisi alifungua zipu yake na akafanya mambo ambayo mimi siwezi kuyaelezea, na ndipo huo mzigo ukashuka. Msimamo wa serikali,
Rudia hapo afande samahani. Alifungua nini?
alifungua zipu yake
Mama au mwalimu?
mama mwenye nyumba alifungua zipu ya mtuhumiwa aliyekuwa amemuibia na akaongea baadhi ya lugha ambayo mimi siifahamu, ndipo ule mzigo ukaweza kuliwa. Msimamo wa jeshi la polisi, jeshi la polisi haliamini uchawi, na msimamo wa serikali ni kwamba serikali haina dini, lakini watu wake wana dini. Kama kuna maswali ya nini kilitokea, nini kilifanyika, Ilikuwa kwaje? Mnaweza kumhoji mtuhumiwa mwenyewe au mnaweza kumhoji mama aliyeibiwa. Mimi naongelea tukio lilivyotokea na jinsi tulivyoshughulikia. Kwa wale watu wanaopenda kuvuna bila kupanda, kwa wale watu wanaopenda kukusanya bila kutawanya, kwa wale watu wanaopenda kuvuna jasho la watu wengine na hawataki kufanya kazi, waache mara moja. Jeshi la polisi tumejipanga vizuri, na wasifikiri kila wakati watakapoingia kwenye mikono ya wananchi watakuwa wanatetewa. Kuna wakati tuko mbali, yanaweza kupata madhara makubwa. Kama huyu kijana, tungechelewa kidogo, wananchi wangemsaga saga na tungekuta jivu, lakini kutokana na kuwa makini na kuwa karibu tumeweza kuokoa. Na kama unadhani biashara ya ujambazi au wizi inalipa, hailipi. Fanyeni kazi halali kama viongozi wetu wa juu wanavyotoa wito kila siku.